Sisi kama Kanisa Katoliki, Rais wa Baraza letu la Maaskofu Katoliki Tanzania, mwenyekiti ambao ndio anaunganisha mshikamano au umoja wa maaskofu Katoliki Tanzania, amependa baada ya kuwa ameridhia na maaskofu wengine kuboresha na kutoa maelekezo ya nyongeza kulingana na maambukizi ya huyu virusi vya korona vinavyoendelea. Kwa hivi kikubwa katika na maelekezo yaliyotolewa ya ziada leo yamekuja na mambo ya msingi ambayo ni very practical, tungesema vitu ambavyo vinagusa kabisa shughuli za ibada. Kwanza kabisa elekezo la kwanza ni hili la kwaya. Katika ibada zetu tunakuwa na kwaya, na kwaya ili ziimbe zinafanya mazoezi, lakini katika kufanya mazoezi ni kuna kukusanyika kwa watu. Lakini kisayansi pia imeonekana kwamba mtu anayeimba anatumia nguvu nyingi na pumzi inatoka kwa kasi ambayo kama kuna mmoja anayeimba kwenye ibada na ana maambukizi, anayaeneza kwa njia ya hewa kwa rahisi zaidi kwa wengine. Kwa hivi tumepewa maelekezo na maaskofu kwamba tusitishe mazoezi ya kwaya na kuimba ibada za kwaya kwenye kanisa. Kwa hiyo ibada zetu sasa hivi kwa asilimia kubwa zitaenda bila nyimbo kwenye ibada. Hilo ni kubwa kwa sababu ni kipindi ambacho watu sasa hivi wana nyimbo nzuri sana wanataka kuimba na kadhalika, na ibada zetu huku kwa kweli Tanzania na Afrika kwa ujumla zinapenda sana ibada zetu, zinapenda sana kwa kusindikizwa na kwaya. Lakini tumependa pia kukumbusha watu, kusisitiza waumini wenyewe wawe makini sana kutumia hizi maski hizi za kufunika mdomo, kwa sababu tunaona kabisa tunapoenda kwenye maeneo ambayo tunafanya kazi za kawaida, sijui kulima, kuchunga, kufanya shughuli sokoni na kadhalika, inabidi watu wajikinge kwa kuvaa hizi maski hivi ya kufunika mdomo na pua. Na mambo mengine tumeyasisitiza ambayo yalikuwepo zamani ya kunawa. Lakini pia tumeangalia kwamba sisi pia kama Wakristu tunajua kabisa teknolojia imeingia ya kutumia microphone. Mtu anaongoza ibada anatumia microphone, microphone hiyo inachukuliwa na msomaji wa masomo, baadaye mtangazaji anatoa matangazo ya ziada baada ya ibada. Unakuta microphone ile inashikwa na watu wengi na watu wengi wanaipumulia. Sasa kama mtu ana virusi hivi vya corona anawaachishia wengine. Kwa hiyo tumeweka utaratibu na kuwakumbusha kwamba hayazingatiwe, kwamba microphone anatumia kila mtu ana ya kwake, au iwekwe ile ambayo ni fixed kwa umbali unaoshauriwa na wataalamu. Lakini tunasisitiza sana haya masharti yaliyotolewa na wataalamu yazingatiwe wakati wa ibada. Lakini sambamba na hilo ambalo kubwa tumesema liko kwenye kwaya, lakini tumeona vile vile umuhimu mkubwa wa watoa huduma wenyewe wanajisahau kujikinga. Mtu anatoa ibada, anatoa huduma kwa waumini, anawakaribia, anawapa huduma za kiroho, anamkomunisha Ekaristi, anaenda karibu, hajajikinga kwa lolote. Ye mwenyewe anakuwa kwenye hatari ya kuambukizwa au yeye anaweza kawaambukiza watu. Kwa hiyo tumehimiza sana pia sisi wenyewe viongozi tujitahidi kujikinga, tusichukulie kwamba kana kwamba Mungu atakukinga tu kwa sababu wewe unatoa huduma, haitafanyika hivyo. Kwa hiyo lazima na sisi tutoe hilo. Nikija kwenye hili la sala ambayo rais amealika nchi nzima, Tanzania tuna watu tunafuata imani kwa Mungu wa kweli mmoja, ambayo kuna Wakristo, kuna Waislamu. Wote tunamwamini Mungu mmoja kwa sababu tunaamini ndio aliyetuumba na ndio ameweka utaratibu wa sisi kama watoto wake hapa duniani. So sisi ni viumbe wa pekee kati ya viumbe vyote vilivyoko duniani. Binadamu ndio kiumbe pekee anayeweza kumtambua Mungu na akajenga mahusiano na Mungu. Kwa hili tumemshukuru sana rais kutambua ukweli huu kwamba kuna Mungu katika nchi yetu na watu wanamwamini Mungu na wanamfuata Mungu. Na hivi kama tuna imani na Mungu aliyetuumba, basi wote wa Tanzania katika dini zetu zote tukae siku tatu tusali kwa pamoja, tumuombe, tumwambie tunaangamia watoto wako, tuokoe kama taifa la Tanzania, nchi yako ambayo sisi tuko chini yako na tunakutambua. Tumeona rais amefanya vizuri sana, lakini hiki kitu pia kipo kisheria katika ibara ya 19 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ibara hii ya 19 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua uhuru wa kuabudu na uhuru wa kuwa na imani. Na hivi rais anaposema tumieni uhuru wenu wa kikatiba katika kutafuta ufumbuzi wa tatizo hili la maambukizi, pamoja na kwamba tunaendelea na wanasayansi wanafanya tafiti, madaktari wanatutibu, wanatuelekeza namna ya kujitibu na wanatutibu, manesi wanafanya kazi zao, madaktari wanafanya kazi zao, lakini pia tumwambie Mungu tunaomba uje uwe kati yetu katika kutatua hili tatizo tunalohangaika. Wataalamu wanahitaji kuangaziwa na Mungu ili wafanye tafiti zao vizuri, kwa sababu Mungu ndiye ametupa akili na utashi na akili zenye uwezo wa kuona kwa mbali. Sasa huenda kuna wanasayansi humu, Mungu awatumie waweze kutafuta tiba nzuri au kinga nzuri na kadhalika. Kwa hiyo tunaona rais amefanya jambo zuri sana. Sisi kama Wakatoliki tumelipokea vizuri, wenzetu Waislamu wamelipokea vizuri, na hivi kila dhehebu sasa lina sali. Sasa changamoto ni moja kwamba limetolewa jana na sala yenyewe inaanza leo, kesho na kesho kutwa kwa siku tatu. Kwa tunaalikwa kila watu kwenye dhehebu lao wasikilize viongozi wao, wanaagiza watu wasalije, na kama hata hujaelekezwa na kiongozi wako wa kiroho kwa sababu hamko karibu, wewe unajua sala za dhehebu lako. Tunawaambia waamini wetu, sali sala yako ukisema hii ni sala inayoagizwa na kiongozi wa nchi ambaye ndiye Mungu anamtumia kutuweka pamoja chini ya mipaka ya nchi yetu. Tunajisikia kwamba sisi ni familia moja kwa sababu yeye amewekwa kusimamia huu moja wetu na hili eneo letu. Kwa mantiki hiyo, kila mtu amwambie Mungu, nimeagizwa na huyu uliyemweka kutusimamia, tusali, tunaomba uwe pamoja nasi kama tulivyoagizwa na kiongozi wetu. Na amefanya jambo zuri sana, na tunaona hii ni kuheshimu dini, lakini kuheshimu utu wa watu, kwa sababu mwisho wa siku tumeona dunia nzima sasa hivi imeguswa, na tunaona ni miaka 75 tangu Umoja wa Mataifa ulipoacha vita kuu ya pili ya dunia, na tukaamua kuwa na Umoja wa Mataifa, tukasema hakuna tena kupigana vita vya kidunia. Lakini kwa sababu silaha zilikuwa mabomu, nuclear, atomic bombs ziliua watu huko Japani mwaka ule wa 1945, tukasema sasa hatutarudi tena kwenye hali hii. Tunaamua sasa mataifa yote kuacha vita na hivi tusiuane tena. Lakini leo mwaka wa 75 anakuja adui anaitwa kirusi corona, anaua bila kutumia silaha, lakini mauaji yale yale yanagusa binadamu wote kama ilivyokuwa vita vya dunia. Sasa tunajikuta tuko kwenye hali ile ile ya kuangamizwa kimaisha kidunia. Sasa imetupa changamoto kidogo watu kufikiri kwamba hivi anayetawala maisha ya binadamu ni nani? Tulisema labda ni mabomu, lakini kumbe kuna viumbe vingine vinaweza vikatuangamiza. Ina maana kwamba binadamu tukae chini tujitafakari vizuri, tuangalie vile vile mahusiano yetu kati yetu, tutendeane kiutu, tupendane, tuishi kwa ushirikiano, na hii ndiyo inayomfurahisha Mungu na kutupa baraka. Na haya ndio mambo ambayo sasa hivi huenda tujiulize tunaposema tutubu, tusali siku tatu, tukisali kwa kutubu na kufunga. Lakini tutubu dhambi gani? Tutubu makosa, kwa mfano hatupendani, tupendane, tushikamane, tuwe watu ambao tunamheshimu Mungu pia, tuheshimiane sisi kwa sisi. Haya mambo yanayompendeza Mungu yanaweza yakamwalika Mungu pia kutusamehe na kutuletea tena hali nzuri na kuweza kukitawala hiki kirusi. Kwa hiyo tunaposema tutubu, lazima tukubali tumemkosea Mungu nini. Lazima tutambue kosa letu. Huwezi kusamehewa bila kutambua umekosa nini. Lazima useme umekosa kosa gani. Kwa hivi ni vizuri pia tukajua sisi kama taifa tuna mema mengi. Tuna watu wengi wanatenda mema, wengi tu. Kwa hiyo rais anatuambia hebu kaeni tutafakari tumekosea wapi? Moja moja kama jamii tumekosea wapi? Hebu tujirudi, tukae kama watoto wa taifa linalopendana, taifa lenye lugha moja, nchi iliyoshikamana, nchi inayopenda umoja, nchi ya watu ambao wanaipenda nchi yao kuliko kitu kingine chochote. Sasa hivi tunashambuliwa kwa pamoja na adui huyu kirusi. Tusimame pamoja, tumwambie Mungu uwe pamoja nasi.